Asifiwe. Kwa jina naitwa Veronica Kamisi Makunga. Mimi nipitia changamoto kidogo sana.
Unatokea wapi? Unatokea wapi?
Mimi nakaa kwa Matias.
Ndio.
Mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo kipindi cha kwanza nilikuwa nakaa nauza vizuri na napata hela vizuri, nakaa naendelea. Huwa nikiwa nakaa nikiweka hela zangu ndani, saa nyingine napotea, nafanya hivi. Huwa hivyo hivyo mimi nikaa nakasirika nafanya hivyo, lakini namshukuru Mungu naendelea kupambana na nani. Kwa hiyo hata ninavyoweza kuendelea, kwa hiyo hata nikienda kuuza siwezi nikapata kama kipindi cha kwanza nilivyopata, naweza kupata 200,000, 100,000. Huwa nakaa mara nyingi nasoneka sana ile nikaa, japo nakuja kanisani. Lakini kipindi cha siku ya Ijumaa namshukuru Mungu, nabii alipoingia kwa Damele
Wapi?
kwa Matias, roho yangu ilikuwa imenivutia sana.
Lini? Lini?
Ijumaa ya wiki iliyopita ya juzi.
Nyinyi ndo mnanipiga picha, nimepita na pikipiki watu kumbe watoto sokoni wananiangalia.
Nane? Namshukuru Mungu, roho yangu ilikuja yani kwa upana zaidi. Nikamfuata nabii. Akaambia unafuata, nikamwambia yani natamani yani ulivyokuja yani kama umekuja kwangu. Naomba tu japo umekuja kwa Damele, naomba ufike tu sehemu yangu ambayo naifanyia biashara.
Mimi sikuja kwa Damele, mimi nimekuja tu kwa sababu nimeambiwa niingie pale.
Unaona? Kwa hiyo alipokaa pale tukamwita, alipokuja kwenye biashara yangu, namshukuru Mungu. Tangu siku ya Alhamisi mpaka hivi leo. Siku ya Alhamisi nilikuwa nauza mauzo chini ya 700,000. Jumamosi nimeuza chini ya 700,000. Kwa hiyo namshukuru Mungu ndani ya madhabahu hii. Nashukuru sana kwa sababu Mungu anaweza na anatenda. Tuamini kwa kila neno.
700,000 umeuza.
Nimeuza mauzo ya 700,000 mbele ya Mungu ya Yesu Kristo mbele yangu.
Yaanzie hapo yaende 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 yaende.
Yaani akidi mbele yake. Namshukuru Mungu.
Hebu angalia. Yaani nilienda Matias nikawa nanyoka, nilikuwa naenda kwa sister. Sister msho wapi?